Naam, natumai ubuheri wa afya. Naitwa Levis Jilani. Mimi ni mwanahabari, mimi ni msimulizi, mimi ni mwanaharakati wa lugha ya Kiswahili na vile vile pia mwanaharakati wa mila na tamaduni za Kiafrika. Na katika tasnia yangu ya wanahabari ama ulumbi, nimefanya kazi nyingi sana ambazo nimeweza kuzipachika pale kwenye mitandao yangu ya kijamii ikiwemo YouTube kwa jina Levis Jilani. Safari hii sikuianza jana wala juzi, nilianza kitambo sana, miaka takriban 4 iliyopita, kuanzia mwaka wa 2019 hadi sasa tukiwa tumegonga mwaka wa 2023 ambao pia unayoyoma, tunakaribia kuingia mwaka wa 2024. Ni kazi zipi hizi ambazo nimekuwa nikifanya? Mimi kazi zangu mara nyingi huwa nimekuwa nikiegemea sana masuala ibuka ambayo yanatendeka katika jamii, hasa ukiangalia jinsi ya elimu, jinsi ya unyanyasaji wa kijinsia, mambo mengi sana. Hivyo basi ikiwa tumeingia katika mwezi maalum sana ambao ni mwezi wa Novemba, ikumbukwe kwamba kuanzia tarehe 25 hadi tarehe 10 Desemba huwa kuna siku 16 maalum ambazo zimetengwa ili wanajamii kuja pamoja na kuanza kupigania haki za kibinadamu, hasa za kijinsia, kukomesha dhuluma za kijinsia, hasa ikiwemo wanawake ama kusema tu jinsia ya akina mama. Je, ni kazi ipi ambayo umeweza kuitazama yangu ambayo inapigania haki za wanawake ama haki za kijinsia? Ukiingia pale kwenye YouTube kuna kazi inajiita Simulizi ya Fahima. Ni kazi ambayo najivunia sana kuunda na kubuni kisa ambacho natumai kwamba ukitazama kazi ile utaielewa na utaona jinsi ambavyo hatufai kuwakeketa watoto wetu ama kuwakeketa wasichana wetu katika jamii. Hivyo chukua muda utazame kazi hiyo. Na sio hiyo tu peke yake, kuna kazi ya Sio Kosa Langu pia niliweza kufanya kuonyesha jinsi ambavyo mtoto mdogo ambaye alinyanyaswa kimapenzi na kijana, na mwisho wa siku kijana yule akachukuliwa hatua na akapelekwa mahakamani, na natumai kwamba mkono wa sheria ulifanya kazi yake. Na kazi nyingine pale ni Ua Mjini Msiba Kijijini. Ni kazi ambayo nilifanya tamthilia redio ambayo inagusia pia mambo kama yale ambayo vijana wanaojihusisha katika mapenzi na mwishowe wanaona kwamba suluhu mwafaka ni kutoa mwingine uhai ili awe amelipiza kisasi. Kwa hivyo kazi ni nyingi. Vile vile pia nikafanya tamthilia ya Giza la Macheo ambayo inapatikana pale kwenye YouTube na pia pale kwenye Spotify na pale kwenye mtandao wa Hapuhuba. Ninaelezea kisa kizuri sana ambacho natumai kwamba msikilizaji, mtazamaji ukikitazama basi utaweza kujifundisha mambo mengi sana. Kwa hivyo tunapoingia katika siku hizi 16 za kupigania ama za kukomesha dhuluma za kijinsia, na kuomba sana wewe mtazamaji ukaweze kuingia kwenye YouTube channel yangu na kuangalia kazi hizi zote ambazo nimekuwa katika mstari wa mbele wa kupigania haki za kijinsia. Ni Levis Jilani Mlumbi, kijana kutoka kijiji fulani kule kaunti ya Kilifi, kijiji cha Mlunguni, mtaa wa Galanema. Asanteni sana, tutazidi kufahamishana mengi katika podcast yangu hapa inaitwa Tune J Podcast. Mpiga picha wangu si mwingine bali Director Vambis mwenyewe, ambaye pia amekuwa mstari wa mbele kuhakikisha kwamba video hii inapata muonekano mzuri na sauti ambayo imenakiliwa kwa njia ifaayo. Tumfuatilie kwenye mitandao yake pia ya kijamii, Director Vambiz, na uzidi kufanya kazi naye. Asanteni sana.